Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na ile maada ambayo inaitwa uwiano, ambapo sasa tutaangalia kile kipengele ambacho kinaitwa uwiano mchanganyiko, na tutaangalia mfano wa maswali yafuatayo. Swali la kwanza inasema kwamba watu 12 wenye uwezo sawa hulima shamba kwa siku 4. Je, watu 16 wenye uwezo sawa watalima shamba hilo kwa siku ngapi? Hapa tumepewa vitu vifuatavyo. Hapa tumepewa watu ambao ni 12 wenye uwezo sawa, watu wana uwezo ambao unalingana. Hulima shamba kwa siku 4. Huwa wanalima shamba, wanalima nini? Wanalima shamba. Tumepewa kitu kingine hapa kinaitwa shamba, na tumepewa shamba, ni shamba moja ambalo wanalima, ni shamba moja wanalilima kwa siku 4. Kwa hiyo hapa tumepewa shamba ambalo ni moja, wanalilima kwa siku ngapi? Kwa siku 4. Ehe. Je, watu 16 wenye uwezo sawa watalima shamba hilo kwa siku ngapi? Hapa kwa upande wa watu pia tumepewa watu 16 wenye uwezo sawa, wana uwezo ambao unalingana, watalima hilo shamba, hilo shamba moja. Kwa hiyo maana hapa na penyewe ni shamba moja, watalilima kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Labda tuseme siku ni W. Siku ambazo hatujapewa, tuseme labda ni kitu ambacho hatuna, ambacho ni tunaweza tukachukulia herufi yoyote ile, tuchukulie kwamba labda ni herufi W. Kwa hiyo hapa kitu ambacho hatujapewa ni herufi, kwa hiyo ndio inatakiwa tuitafute. Ili tuweze kutafuta herufi, tunaweka mishale, tunachukua mshale unatokelezea hapa kwenye 16, unakuja hapa kwa moja, lakini vile vile unakuja hivi kwa W, lakini vile vile tunaweka mshale mwingine unatoka hapa kwa 12 unakuja kwa moja, alafu pia unatoka kwa moja unakuja kwa 4. Kwa hiyo hapa maana yake utachukua ili uweze kupata W utachukua 16 mara moja mara W ni sawasawa na 12 mara moja mara 4. Kwa hiyo hapa utachukua 16 mara moja ambapo utapata 16 mara W, 16W ni sawasawa na kuchukua 12 mara moja mara 4 ambapo utakuja kupata 48. Tunagawanya kwa 16 na hapa tunagawanya kwa 16. Ukigawanya kwa 16 hapo utakuja upate 3. Kwa hiyo W ni 3. Kumbuka W ilikuwa ni iko kwenye kwa upande wa siku. Kwa hiyo W ni siku 3. Kwa hiyo watu 16 wenye uwezo sawa watalima hilo shamba kwa siku 3. Sasa tuangalie mfano mwingine ambao unasema kwamba wafanyakazi 6 walipata shilingi 300,000. Wafanyakazi 6 walipata shilingi 300,000 kwa siku 4 za kazi. Je, wafanyakazi 28 walipata shilingi ngapi kwa siku 2 za kazi? Wafanyakazi 6 walipata shilingi 300,000 kwa siku 4 za kazi. Maana yake hapa tumepewa vitu vifuatavyo. Tumepewa wafanyakazi ambao ni 6. Tumepewa vile vile kwamba walipata shilingi 300,000 mapato. Tumepewa mapato ambayo walipata hao watu wafanyakazi 6. Mapato walipata 300,000 kwa siku 4. Maanake tumepewa vile vile kitu kingine, tumepewa siku hii 300,000, maanake walifanya kazi kwa siku 4. Kwa hiyo kwa upande wa siku hapa ni 4. Ehe. Je, wafanyakazi 28? Kwa upande wa wafanyakazi tumepewa pia 28. Ehe. Walipata shilingi ngapi kwa siku 2? Walipata shilingi ngapi? Mapato hapa hatuna, labda tuchukulie kwamba mapato ni y. Walipata shilingi ngapi kwa siku 2? Siku tumepewa pia hapa, kwa upande wa siku tumepewa 2. Kwa hiyo ukimaliza kupanga namna hiyo, unaweka mshale ambao unatokelezea hapa, unakuja mpaka kwa 300,000, lakini vile vile unatoka kwa 300,000 unakuja mpaka kwa 2, lakini vile vile unaweka mshale mwingine unatoka hapa kwa 6 unakuja mpaka kwa y. Unatoka hapa pia kwa y unakuja mpaka kwa 4. Kwa hiyo ili uweze kupata mapato hawa 28 walipata kiasi gani, ili tuweze kupata hii y, unafanya hivi, Unachukua 28 mara 300,000 mara mbili, unafuatisha hii mishale jinsi inavyoenda, 28 mara 300,000 mara mbili ni sawasawa na 6 mara y mara 4. Kwa hiyo hapo ukizidisha hapa kwa 28, 28 mara 300,000 mara mbili utakuja upate milioni 16 na laki nane. Kwa upande huku utachukua 6 mara y mara 4 utapata 24, 24 y. Kwa hiyo ukigawanya kwa 24 kila upande, hapa kwa 24 na hapa kwa 24, utakuja upate y ni sawasawa na 700,000. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, inakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, inakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.